Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu taifa, Mheshimiwa viongozi wengine, itifaki nimeheshimu. Nina sekunde 30, nafikiria nimebaki na 15. Kwa jina langu naitwa Dua Hamudi Lyamzito, ni katibu mkuu wa baraza lenu, baraza la wajanja kabisa la vijana wa Chadema. Niko mbele yenu kumsindikiza mwenyekiti wetu katika maeneo yake ya asili kwa ajili ya kuja kuambia adhima yake ya miaka yake mitano ambacho atakwenda kufanya kwa ajili ya chama chetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nitumie sekunde zangu hizi kukuambia, juzi tulimsikia waziri wa elimu bungeni akisema kwamba wale vijana ambao wamemaliza vyuo wako nyumbani, japo ajira zipo, watumie muda pia kurudi shule na kusoma. Tafsiri mbili nilizozipata kwenye kauli hii. Moja, waziri huyu ajui kwamba wazazi wakwisha filisika kwa sababu ya kusomesha watoto wao. Mbili, waziri wa elimu huyu hajui kwamba wazazi wamechoka na wamekata tamaa na mifumo ya elimu ya nchi hii. Lakini tatu, anajaribu kutengeneza mazingira ya kupunguza wale wanaostahili kupata ajira. Nikamwambia hivi, aende arejee sera ya Bavicha ya mwaka 2020. Tulizungumza namna bora ya kutoa ajira kwa Watanzania, specifically vijana. Lakini vile vile kama hilo watashindwa, wakae nje ya madaraka, Chadema tuchukue nchi, tuwaonyeshe namna bora ya kuwapa Watanzania ajira. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema. Asante sana.
Asante. Asante sana kamanda.